Wala talbasu ba'da dhalika, watalbasu hakuna wala lakini watalbasu, atavaa mwanamke baada dhalika, ukitoa nguo hizo, ma ahabbati, atakayoipenda, min alwani thiyabi, miongoni mwa rangi za nguo, akitaka nguo nyeupe, nyeusi, nyekundu, asije akavaa nguo yenye marangi rangi na nguo iliyotiwa nini, waras, kwa maana ya manukato. Atavaa ma ahabbati, atakayopenda, min alwani thiyabi, miongoni mwa rangi za nguo, min muasfari, akivaa nguo iliyokuwa muasfari yenye rangi ya njano njano, au huzi, au nini hariri, huzi dha hariri, au huliyin, au pambo lolote ambalo linakuwa lina mpambo aweza kuvaa, au sarawil, au atavaa suruali, au kamisi, au kanzu ya kike lakini, au khufi, au khofu, yeye atavaa. Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi, wal Baihaqi na Baihaqi, wal Hakim na Hakim, wa rijaluhu, na vijana wake waliosimulia hadithi, rijalu sahihi, ni vijana au ni watu waliokuwa ni sahihi kabisa. Qala al-Bukhari, akasema Imam Bukhari, walabisat Aishatu, ushahidi mwingine huo, alivaa mama Aisha athiyaba almasfaratu, alivaa nguo iliyotiwa marangi ya manjano, wa hiya muhrimatun, hali ya kuwa alikuwa amehirimia hija, alivaa. Wakalat, na akasema baada ya kuvaa hivyo akasema, la talathumu, hakuna kuvaa barakoa. Talathumu, atalathumu ni kujiziba mdomo, kile ambacho kitaziba mdomo twaita barakoa. Hatakiwi kufanya hivyo, kwa sababu mwanamke hatakiwi kuziba nini, kufunika uso. Sasa ukifunika mdomo, maanake tayari ni sehemu katika uso. Wala talathum, hatakiwi kuvaa barakoa. Lakini turudia tena, maana yake saa nyingine katika kusoma, twasoma sheria. Unaposoma sheria lazima uende urudi nyuma, usiende spidi mbele kwa mbele. Kanuni usije ukaisahau inayosema adharuratu tubihu almahdhurati, kwamba haitakiwi kuvaa barakoa, lakini kukitokea dharura, je, kwa mfano ndo kama ile nini ile COVID au sio, corona pengine ndo limetokea pale, mfano usije ukamwambia haramu bwana, acha mdomo wazi, ukaja ukamuua bure, itakuwa fatwa yako itakuwa ya kuua, fyatua itakuwa sio fatwa, fyatua hiyo. Kwa hiyo kile kilichokuwa haramu sasa kitafanyaje? Kitahalalika kufanywa kwa sababu ya dharura. Kikawaida akasema maisha, la talathuma, hakuna kuvaa barakoa, wala tatabaraka, wala nikabu, kuna kuvaa nikabu, wala talbasu thauban, wala asivae nguo yoyote biwarasi, ambayo imetiwa warasi, yale ule mtunda maua yale yenye harufu. Wala zafaran, wala asivae nguo imetiwa zafarani, kwa maana ya marangi rangi. Wakala Jabir, sahaba Jabir akasema, la ara almasfara tayyiba, kasa mimi sioni kwamba nguo ya manjano kwamba ni manukato. Maana wengine wakaona kwamba nguo ya manjano maasfara haitakiwi kuvaliwa, kwa sababu ile maasfari yenyewe pia ni katika ni mapambo, ni manukato ndani yake. Yeye anasema mie sioni kwamba nguo ya maasfar kwamba ndani yake kuna tayyiba, haina upambo wowote, kwa hiyo inaruhusika tu kuvaa. Walam tara Aisha, akasema na sio mimi, hata mama Aisha hakuona basa, hakuona kuna ubaya bilhuliyi, kuvaa nguo mwanamke ambayo ni ya pambo. Wa thawbul aswadi, na nguo nyeusi, mama Aisha hakuona kwamba kuna shida. Wal mauridi, na nguo ya mistari mistari, yenye mistari mistari, mama Aisha hajaona kwamba kuna shida kuvaa hizo. Wal khufi, na kuvaa hofu lil mar'ati, lakini hakuna shida kwa mwanamke kuvaa hizo. Wa inda al-Bukhari, na kwa upande wa Imam Bukhari, wa Ahmadi, na Imamu Ahmadi, anhu, kutoka huko huko kwa Jabir, kwamba anna nabia sallallahu alaihi wasallam qala, kama Mtume amesema, la tantakibu almar'atu, asivae nikabu mwanamke almuhrima, aliyehirimia hija, sifunike uso. Wala talbasul kufazaini, wala asivae gloves mbili.
Wa fi hadha, na katika katazo hili, dalilun, linafahamisha ala ihrami almar'ati, kwamba ihram ya mwanamke fi wajhiha wa kaffaiha, iko usoni mwake na viganjani mwake. Nasema kwenye hili katazo hili linaonyesha dalili ya kwamba ihram ya mwanamke iko usoni na wapi? Na viganja vyake, kwa sababu hakutakiwa kufunika. Lakini ihram ya mwanamme iko wapi? Kichwani na kwenye kuvaa nguo za mahita, kwa sababu mwanamme hatakiwi kufunika nini? Kichwa, na hatakiwi kuvaa nguo zilizokuwa za kushonwa. Tuko pamoja? Qala alulama, wakasema wanawavuoni, fa in satarat wajhaha, haya mwanamke hatakiwi kufunika uso. Sasa imetokea kafunika uso wake, itakuwaje sasa? Fa in satarat wajhaha, je, imetokea kafunika uso wake, na wewe ndiyo shekhe umepewa kikundi ukaongoze kule kwenye hija, wanakutizama wewe ndio shekhe wao, wafanyaje? Fa in satarat wajhaha bi shay'in, kama atafunika uso wake kwa kitu chochote, fala ba'sa, hakuna dhambi, hakuna ubaya. Fala ba'sa, hakuna nini? Hakuna ubaya, kwa maana hakuna dhambi. Wayajuzu sitruhu, inafaa kwa mwanamke kusitiri uso. Wayajuzu sitruhu, inajuzu kusitiri huo uso, anirrajuli, akausitiri kwa sababu ya mwanamme. Aona kuna mwanamme anakuja, akafunika uso wake ili mwanamme asione. Bimidhallati, akaufunika kwa mwevuli, pengine ana mwevuli, mwanamme anakuja akajifunika kwa mwevuli, inajuzu. Wanahwiha, na mfano wa mwevuli, anaweza akafunika kwa sababu kama hiyo, kwamba pengine kuna mtu anakuja hata kiamuone. Lakini wayajibu sitruhu, itawajibika kusitiri uso idha khifati alfitna. Huku mwanzo wasema inajuzu, tufahamike, kasema inajuzu kusitiri kutokana na mwanamme kwa kutumia midhalla, mwevuli, wanahwiha, na kitu chochote kile. Wayajuzu, inajuzu. Kiambo yajuzu maana yake kufanya na kutokufanya yote ipo kisheria. Lakini huku akasema wayajibu, sasa itakuwa wajibu afunike, ile hukumu itabadilika ya ijaza. Sasa itakuwa ni wajibu sitruku, sitiri uso, idha khifatil fitnati minan nadhari, kama ataogopea fitna ya kuonekana. Ikiwa anahisi kwamba hawa wakiniona hakuna shida yoyote, basi pale inakuwa hukumu ni jaiz kufunika na kuto kufunika. Lakini akihisi kwamba hawa jamaa wakiniona kutasuka fitna hapa, hapa itakuwa sio yajuzu, itakuwa lazima afunike. Tupo jamani? Yajibu hapo. Qalat Aishatu, amesema mama Aisha, kana rukuban, ulikuwa msafara, yamuruna bina, ukipita kwetu wa wanaume huo, wa nahnu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, na sisi tulikuwa tukiwa tuko na mtume rehma na amani juu yake, muhrimatu, tukiwa tumehirimia hija, tuko na mtume, misafara ya kiume inapita. Fa idha khadhu bina, wanapofika pale tulipo sisi, sadalat ihdana, alikuwa anakunjua mmoja wetu jilbabaha, baibui lake. Mabaibui jamani, yale ya zamani si anamkia huku anaweka huku nyuma, si ndio? Sasa sema wale wanaume walikuwa wakifika pale, wakikaribia wanashusha lile kwa ajili ya kufunika uso wasiwaone. Hiyo kuonyesha kwamba inajuzu kufanya hivyo. Fa idha khadhu bina, wanapofika pale tulipo sawa sawa na sisi, sadalat ihdana, akiteremsha mmoja wetu jilbabaha, baibui lake, ala wajhiha, analishusha kwenye uso wake, yani kujifunika. Fa idha jawazu, wakipita, bina, kutupita sisi, kashafnahu, mtu anakunjua uso wake. Kwa wakija wanaume wanafunika, wakishaondoka wanafunua. Na hawa walikuwa kwenye ihram, kwa hiyo kuonyesha mtume hajawakataza, kuonyesha kwamba hilo jambo linafanyaje, linafaa.
Hadithi rawahu Abu Daudi, imepokewa na Abu Daudi wa Ibn Majah na Ibn Majah. Wa mimman qalu bijawazi thawbi, na miongoni mwa waliosema kwamba inajuzu kujifunika nguo kwa mwanamke, Ata, Imam Ata wa Malik na Imam Maliki wa Thauri na Imam Thauri wa Shafi'i na Imam Shafi wa Ahmadi na Imam Ahmadi wa Ishaq na Ishaqa bin Rahawayhi. Bila shaka hao wote wameona kwamba inafaa kwa mwanamke kufunika uso na pia inafaa kuvaa hizo nguo ambazo mwanamme alikatazwa. Arrajulu alladhi la yajidu al-izar, sasa mwanamme ambaye hajapata seruni, msuli wanasema wengine. So mwanamme kwenye ihram ana nguo zake mbili, ana izar ya kufunga hapa, shuka ya kufunga kwenye nyonga, na kuna ridaa ile ya kupiga rubega. Sasa mwanamme hana shuka ile ya kufunga, akakosa, hajapata, vipi? Arrajulu alladhi la yajidu al-izar, mwanamme ambaye hana izar, hana seruni ile ya kufunga, wala ridaa, wala hana ile ridaa ya juu, ile rubega hana ya juu, wala naalaini, wala hana ndara mbili. Tumeona kule nyuma kwamba mwanamme hatakiwi kuvaa nguo za kushona, hatakiwi kuvaa suruali wala jaketi wala joho wala mengineo, lakini pia hatakiwi kuvaa hofu wala kiatu cha kuvisha chenye kufunika vifundo. Sasa huyu hana shuka seruni, yani hana, wala hana ridaa, hana ile rubega ya kujifunga juu, wala hana ndara, ana eneo mibuti tu. Wamfanyaje huyu? Anasema man lam yajid al-izara waridaa, yoyote ambaye hakupata izar, seruni ya kufunga, waridaa, na hana ile rubega, au naalaini, au hana zile ndara mbili, basi labisa ma wajadahu, atavaa alichokipata. Huu ndio msimamo wa pili, eh? Tuliona kule nyuma sema hana ndara, ana buti. Msimamo wa kwanza akate buti huku nyuma ishuke chini ya kaaba mbili, sawa. Wengine nasema amekosa, atavaa alichofanyaje, alichokipata. Mimi bana nimepata yale ya Kichina marembuti, au sio bwana? Utahiji na rumbuti zile, si ndio alichopata? Akate, israfu asikate. Tuelewana? Anasema atavaa ma wajadahu, kile alichokipata. Ushahidi wa hayo fa an ibn Abbasi, kutoka kwa Abdullah bin Abbasi radhiallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, kwamba hakika mtume rehma na amani juu yake, khataba bi Arafatin, alihutubia pale kwenye viwanja vya Arafa. Wakala, na akasema hivi, idha lam yajid almuslim izara, ikiwa muislamu hakupata seruni, shuka ya kujifunga, faliyalbas sarawil, basi na avae suruali. Ndio ile aldharuratu tubihu almahdhurat. Wengine wakaja na hukumu ile ya nyuma, ile ya nyuma tulisoma hadithi huko nyuma kwamba mtu hana na alaini, ana hofu, akate hofu yake, si ndio? Kwa wale wanamsimu vile vile, mtu hana shuka seruni, si hana, ana suruali, basi nao pia aifumue. Afanyeje? Sio avae vile vile kwa msimamo ule wa wale, aifumue suruali yake iwe kama nini. Lakini wengine wanasema Mtume alisema hana avae suruali, si ndio alionayo? La yukallifu Allahu nafsa illa la yukallifu Allahu nafsa illa ma ataha, Allah halazimishi nafsi ila kwa kile ilichompa yeye. Kapewa suruali ndio alopewa, alojaliwa nayo, hana nyingine, atavaa suruali, atakula vutufa na suruali lake. Asema faliyalbas sarawil, avae suruali. Wa idha lam yajid alaini, na kama hakupata ndara mbili, basi faliyalbisil khuffaini, na avae hizo khofu mbili, wala hakati. Hadithi rawahu Ahmad wal Bukhari wa Muslim. Haya, Hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmadi na Imam Bukhari na nani? Na Muslim. Ile Bukhari na nani? Na Muslim. Amshasahau ile iliyosema akate ndara za, akate hofu zake mbili, ile imepokewa na Bukhari na nani? Na Muslim. Hii imepokewa na Bukhari na Muslim na Ahmadi. Sasa utasema moja dhaifu, eh? Maana yake tuna tabia hizo, kishaona la kufanya hujui, unadhoofisha moja, sema ile dhaifu, na kuna dhaifu hapo. Haya, tunakwenda.